Sasa kuna kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kuna baadhi ya connection zake Isha zilivuja.
Yeah. Mm.
Watu wanasema zile connection za Isha wewe ndio ulikuwa sababu umezivujisha.
Mm. Wallahi wa billahi thumma wallahi, yani katika maisha yangu humu ndani kungekuwa mimi ni Muislamu, kungekuwa na msafu ningeweza kuushika leo kwa mara ya kwanza kuwathibitisha watu. Kwanza yule sio Isha. Of course nilijitahidi nikaziona. Mtu mkishaachana mara nyingi kunakuwa na yale maneno ya kashfa nini. Mimi tushaachana, tushamalizana na Isha, lakini siwezi kumsemea vibaya, yule sio yeye. Lakini pia Isha mimi kuna sehemu fulani amenitoa kiukweli kabisa, amenitoa. Kwa hiyo sidhani kama anastahili kulipwa vile. Yaani moyo wangu mimi hauna hata chembe ya ubaya na yeye, hilo Lakini pia mamangu kitu ambacho aliniambia, sitakuja kukuelewa siku nikisikia umeanza kumdharau mwanamke yoyote. Kwa hiyo naogopa sana, naogopa. Yule sio mimi na wala yeye pia sio yeye. Sema ile video mkiangalia vizuri, Isha ujue mikono yake membamba sana. Afu Isha ana tattoo. Sio yeye. Afu ile video inaonekana ni kama sijui ndo ya zamani, sijui vipi. Kwa yule sio yeye na yule sio mimi. Hata ikitokea, ingetokea, mimi siwezi kufanya ujinga wa vile.
Sio kwamba ndo tattoo ameichora siku hizi mbili tatu.
Hapana, tattoo za Isha za zamani.
Zamani ilikuwa hana.
Isha tattoo zake za zamani.
Ese?
Sio yeye. Trusted.
Vibaya mwanamke, na mamako pia amekufundisha usimuongelee vibaya mwanamke. Lakini kwa haraka haraka watu wanasema kwamba Isha Mashauzi imekutoa mbali. Amekutoa mbali na amesababisha mpaka wewe sasa hivi unajulikana na unafanya mishemishe zako.
Yeah. Yeah.
Ili lina ukweli?
Ni ukweli.
Isha Mashauzi alikukuta kwenye hali gani mpaka unasema amekutoa mbali?
Isha Mashauzi alinikuta kwenye situation ya kwanza, nilikuwa katika mahusiano na mtu afu nilikuwa namuamini sana. Nilijitahidi kuwekeza kadiri ambavyo natakiwa, lakini mwisho wa siku nikapata changamoto. Kuna kipindi maisha yakuwa vizuri sana, akanikimbia. Kwa nilikuwa na stress ya maisha, nilikuwa na stress ya kumpoteza mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kwa hiyo nikawa hivyo. Kwa hiyo kwenye biashara hapo nakumbuka, kwa sababu kuna mtu nilifanya naye biashara, nilimpa hela zangu aniagizie material kutoka China, akakimbia nazo.
Kwenye biashara yako? Ilikuwa kama shilingi ngapi hivi?
Hela nyingi, karibu milioni 8.
Nyingi.
Nakumbuka niliuza gari, nikawa nikasema ngoja niagizie mzigo, niwe huku natengeneza mabango huku nauza na material. Kwa hiyo nikauza gari yangu, nikampa hela milioni 8, yule mtu akakimbia nazo mpaka leo. Kwa hiyo nikayumba, nikawa siko sawa. Si unajua tena sisi watoto ni maskini, milioni 8 kwetu sisi ni nyingi sana.
Kubwa.
Parefu, yani kama ina sifuri nyingine mbele hapo.
Ya, kwa hiyo alinikuta huko maskini Mungu, nilikuwa ni siko sawa. Yani ukiniona tu hivyo unajua kabisa siko sawa.
Stress kibao.
Kibao, yani kuna kipindi unajua tunashauriwa sana tusikate tamaa, ila mimi nilikuwa naelekea huko kwa mara ya kwanza, yani nilikuwa nishakata kabisa, yani nilikuwa nataka kukata tamaa kabisa. Lakini nikiangalia nyumbani wote wananiangalia mimi, maisha bado yanaangalia mimi, yani nilikuwa ni sielewi, yani sikuwa sielewi yani. Yani mtu yani unaweza kunikuta hivi yani giza linakuwa siwezi, yani sijui, sipati usingizi, nilipungua vibaya mno. Basi yeye akaja akanikuta hiyo sehemu, akanitoa, akaniambia inawezekana bwana. Nikawa namhadisia sasa hivi, kwa sababu mimi nilikuwa sina hata mtu wa kumwambia hiyo. Nikawa namwambia inawezekana, kila kitu kina mipango. Akawa ananipitisha, akawa ananikutanisha na watu, anajaribu kuniweka na watu karibu, tukaenda, kumbe akawa ananichunguza hivyo. Basi mpaka alipokuja kunitambulisha nikaanza kukaa sawa, alhamdulillah.
Sawa sawa. Nana.
Sasa mimi hapo hapo kwenye kumchunguza hapo, uone katika kipindi chote ambacho alikuwa anakuchunguza alishajua hamtofika mbali, ndio maana kukawa na hizo kanuni na taratibu kwamba ukikosa hili adhabu ni hii na matokeo yake kweli,
Adhabu.
Sasa hapo ndugu yangu una yani kuna vitu unachanganya. Wakati niko naye kanuni zilikuja baada ya yeye kutaka kunitambulisha kwa Watanzania, ndo kanuni sasa zikaja.
Sawa sawa. Kwa sababu kasha kuona hapo.
kwa sababu kashakuchunguza, kashajua kwamba huyu sifiki naye mbali.
Yes, anajua.
Kaona. Kaona akikutambulisha Watanzania watakufahamu ni wengi na wanawake ni wengi.
Ni wengi, afu wewe unaelewa.
Kabisa.
Umeolewa?
Mimi bado nioe basi, sipo single.
Ila na kanuni pale zipo.
We nini, tulia.
Mabango. Mr. Mabango, hivi ni kweli ushawahi kumpiga Isha?
Mi si nimesema hapa siwezi kupiga, ila tu kuna siku alikuwa anataka kuna siku alikuwa unajua yule ana hasira, alafu ana hasira zile za kikulia zile, yaani hasira zake anaweza akachukua hata hiyo TV akaingoa unajua zile.
Kumpiga mwanamke. Za ukali, anaweza akavunja vunja.
Sasa kuna siku tu katika harakati za kumzuia zuia hivi nikamkwaruza.
Akaivunja vunja. Oh, bahati mbaya.
Lakini nilimuomba sana msamaha kwa sababu sipendagi, kwanza mimi sipendi kupiga na wala siwezi kupiga.
Wewe unaonekana upo romantic.
We utatoka huko.
Na ni kitu gani ambacho unakijutia uliwahi kumfanyia Isha, lakini unasema kwamba ikitokea mmerudiana hautakifanya tena hiko kitu?
Kwanza kurudiana haiwezekani
Kwa nini?
Kwa nini?
kwa sababu ni yani binadamu mimi
Naona pana kanuni pia.
Ngoja kwanza tunaenda naye.
nafurahi napofurahishwa, lakini kuna muda nikikasirishwa pia nakasirika. Kwa hiyo mimi nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu kumwomba msamaha. Na tena mbaya zaidi ni studio nikapiga mpaka magoti, nimefight kwenye mitandao, nimefight kila sehemu kwa sababu nilikuwa simpati, nyumbani hayupo, ameniblock, nyumbani hayupo, kazini haonekani.
Amekublock.
Nimesikia tu kuna sehemu alienda kuchukua hoteli, yupo huko. Kwa hiyo sina sehemu. Kwa hiyo hizi interview na nini ndo zilikuwa sehemu ambayo unaweza zikamfikia.
Sawa sawa.
Nishatumia watu wote wa karibu, watu wazima, watu wote, imeshindikana.
Ngoma nagwa.
Ngoma ikawa ngumu. Kwa hiyo imefika time moyo wangu tu ukasema, ni kitu ambacho nilikuwa na, ngoja kwanza kabla sijakujibu swali. Kitu ambacho kilinifanya mpaka ni fight. Hakuna kitu mimi sipendi kama nionekane nipo sehemu kwa maslahi.
Kwa ajili ya kitu, sawa sawa.
Nachukia sana hicho kitu.
Maana watu wanasema we ni kibenten, we yule ni mshangazi.
Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nataka nionyeshe watu kwamba mimi yule sijampenda kwa sababu sijui maarufu, sijui kwa sababu gani. Yaani yule kuna vitu unajua kuna muda mapenzi yanaisha, afu kuna kitu kinabakigi kwenye moyo wa mtu. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi kila nikikaa hivi nakumbuka hivi unajua kuna kipindi nikata tamaa, lakini huyu mwanamke peke yake ndo aliniona.
Kanyanyua.
Huyu ujue kaniinua, ujue huyu kanikutanisha na watu wengi sana. Anyways, napata nguvu kwa nikamwombe msamaha. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie watu kwamba mimi sikufuata maslahi yoyote kwa sababu mimi mwenyewe najua kujipambania. Yaani mimi mwenyewe babangu na mamangu wote washakuwa watu wazima, afu na wadogo zangu bado wadogo. Yaani wale wote wananiangalia mimi. Nafanya hivyo vitu au majukumu kabla sijamjua Isha, sio? Kwa mtu akiniambia mimi nalelewa, yani huwezi sasa kumjibu kila mtu, sio? Katika vitu ambavyo najutia ambavyo nishai kufanya ndo kama hivyo, kwanza kumdanganya, kutompa zile taarifa, ni kukiuka zile nani zetu. Dada unanisikiza?
Kanuni.
Kanuni anakusikiliza
Unasikia?
Anakusikia wewe?
Kanuni zetu zile kukiuka zote ndo kitu najutia.
mpaka leo hii. Sasa kabla ya kuwa na Isha Mashauzi, mimi naamini ulikuwa na wengine wengi tu, lakini yule aliyekuwa mwisho pap ukaingia kwa Isha, ilikuwaje mpaka mkaachana?
Sijakusikia.
Kweli.
Hajakusikia?
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi kila siku nasema hii kauli. Mimi watu, yani wanawake zangu wote ambao nishakuwa nao, hakuna hata mmoja ambaye hakuwahi kunipenda. Wote walikuwa wananipenda.
Mashallah.
Wote, yani sio kwa ubaya, lakini wote walikuwa wananipenda. Changamoto inakuja ni kwamba kila mwanamke tuko nao ana wivu sana. Yaani hiyo ndo maradhi ya kwanza kabisa. Yaani wanawake zangu mimi wana wivu vibaya. Yaani mimi sijui hata nikwambieje.
Ise pole.
Yaani vibaya mno. Yaani vibaya. Kwa hiyo mara nyingi tunaachanaga kwa sababu ya mambo ya mawivu. Huyo wa mwisho lakini, si ndio?
Ndio.
Kabla ya Isha. Wivu. Wivu tu.
Una watoto wangapi au hujabahatika?
Na mtoto mmoja.
Ulipata na nani?
Maiki zako zinakatakata kidogo.
90.0 Dar es Salaam. Burudani.
Una mtoto? Akaniambia ndiye.
Mike usheka vizuri?
Nimeshaweka. Aliniambia mic zangu zinakata, anisikii
Zinakatakata.
Hapo usheka vizuri eh?
vizuri.
Haya, Mr. Mabango, umejaliwa kupata mtoto wangapi?
Mtoto ninaye mmoja na mwanamke
Umepata na nani? Ambaye anaitwa nani na imekuwaje mpaka mkaachana?
Yupi?
Huyo sasa, huyo mzazi mwenzangu tuliachana kwa sababu ya harakati tu za kimaisha.
Sio wivu sasa.
Huyo sio wivu, maisha tu, kwa sababu yali yuko by the way. Alafu kwani unaniuliza hivyo?
Tuendelee by the way basi.
By the way.
Mbona
Eti.
By the way.
wewe tuendelee by the way, tuendelee.
By the way.
Twende.
By the way, mwanangu yuko poa.
Na upo naye ama yupo na mama yake?
Yuko na mama yake.
Za kimaisha zipi? Zipo nyingi unajua.
Za kimaisha tu.
Aliolewa.
Kwa sababu
Usimsaidie. Za kimaisha zipi?
za kimaisha tu, yani wewe elewa tu za kimaisha.
Kama zipi ulimfumania, ulikuwa hauna uwezo wa kumpa.
No.
Au mtonyo kidogo ulikuwa
Ulikuwa huna uwezo wa kumpa mara tatu kwa siku chakula lakini.
Kumbe chakula. Ulinishtua kidogo.
I say.
Ila hii nchi
tamu sana hii, tamu sana, tamu.
Nchi ngumu hii.
Imefanyaje?
Tamu sana.
Ehe, niambie.
tuliachana tu kwa sababu za kimaisha mwanangu.
Maisha magumu
Maisha. Sio tu magumu, yeye alienda kutafuta maisha sehemu nyingine. Kwa ule umbali tukajikuta
nje ya nchi.
Ndo mbali zaidi
Na mtoto anakaa na nani?
Anakaa nayo.
Anakaa naye, ameenda naye. Unapata nafasi ya kumuona mtoto wako?
kwenye picha hiyo. Kwenye simu umemwona eh?
Yaani leo mbona unauliza maswali ya ndugu yangu? Leo kweli nimeyakanyaga.
Kwa hiyo huwa kwenye picha unamuona au huwa unakwenda au unaletewa?
Mwanangu mimi namuona, tunaongea naye, anaongea naye fresh fresh.
Na mambo yanaenda kabisa.
Mambo anaenda.
Okay, mimi najua kwa sababu bado damu inachemka. Huwezi kuniambia utabaki hivyo ulivyo mpaka. Maana yake ni kwamba inawezekana namna gani vipi muda wote ukabeba mzigo mwingine. Kipindi hiki na kanuni hizi na hiki kilichotokea kwenye kudanganya kufanya nini, umejifunza nini ili kwa huyo ajaye yasikukute?
Aje si dada yako yule pale.
Sawa, dada yangu yule pale ajaye ili asikukute, maana kuna vitu kama vinne vimekuponza huko.
Ndio uniambie nijifunze nini?
Umejifunza nini kwenye uhusiano uliopita?
Hatari sana.
Yaani kitu nilichojifunza, nimegundua kuwa uongo hauna ushindi wa milele. Yaani katika vitu ambavyo unakuja kufeli ni kuongopa. Unajua kuna muda mwanaume anaweza kuongopa ili kukufanya wewe ukawa safe usijisikie vibaya, lakini siku ukijua ukweli mwanamke anakuwa anaumia zaidi. Kwa hiyo mimi cha kukwambia tu au cha kuambia tu ndugu zangu wa kiume zangu wasidanganywe ukiwa kwenye mahusiano.
Kabisa.
Uongo hudumu.
Uongo haudumu mwanangu.
Nikikupa dakika moja ya kumzungumzia Isha Mashauzi, utamzungumzia Isha Mashauzi ni mtu aina gani?
Ni msanii wa taarab.
Then
Mwanamke.
Kwako ni nani zaidi ya hayo mawili?
Yani Isha Mashauzi.
Of course Isha ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri, ana huruma, ni yule mtu ambaye mnaweza mkakaa mkashauriana, alafu ni yule mtu yuko very charming mnaita, eh? Yaani ni yule mcheshi ambao mkikaa yani haui bored yani. Yaani utaongea hivyo utamchekesha, yeye atakupa ili utakupa. Yaani tulishafikia time kwamba tushakuwa na bond kiasi ambacho hata yani nikijua tu anaongea neno fulani mbele lazima nitajua anaongea kitu fulani, mimi nitakimalizia. Sijui unanielewa?
Mabango kabla au unataka kuendelea?
Na endelea, endelea.
Kutoa hapa tupo na tunasema ni kama kumsaidia.
Mimi niko too emotional. Yaani mimi vitu vidogo, yani vitu kama hivyo hata kwenye sijui yani nikikuta tu mtu kidogo yani kama hivyo nakuwa najisikia vibaya na haribu siku.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru tu hujaenda deep sana.
Okay.
Hapo hapo. Si mnatoa hizo namba, si zipo?
Zipo.
Basi chochote nitakachojaliwa nitachangia.
Asante sana Mr. Mabango. Niliona juzi Isha Mashauzi amepata ubalozi. Bila shaka umeona.
Nimeona.
Kuna chochote ulimwandikia hata kujua kwamba
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Mpongeza nini?
Unajua mimi ni master plan. Yaani umeona Isha? Isha mwenyewe ananijua mimi ni master plan.
Na anakuelewa.
Na ananielewa. Yaani mimi ni yule mtu ambaye naweza kuforce jambo likaenda likaenda kweli kweli yani.
Ase.
Sijui umenielewa. Alafu najua ku brand mtu.
Kabisa.
Kama mfano nimeona ni kitu kizuri na nilimwambia mimi huu mwaka utoisha lazima upate ubalozi. Kabla hatujaachana naye nilimwambia. Kwa sababu unajua sio kwa ubaya, Lakini hawa wasanii wa taarab mara nyingi wanakuaga wako kidogo wako nyuma nyuma.
Nyuma nyuma.
Kwa hiyo mimi sasa yule nilikuwa na brand yani ile unajua zile ile ile.
Ile ile.
Kwa hiyo kwenye ile tukio la juzi yani kama mimi ningekuwepo naye maana yule asingeweza kuingia vile.
Ah.
Sijui umenielewa? Yaani isingewezekana aingie tu, yani mtu aingie ingie. Yani mimi hata kwenye show zake, yani show zake hivi tukienda hivi kwenye show, yani mimi namwambia tu tulia kwenye gari.
Sawa sawa, asante sana Mr. Kingdom. Ngoja tutoe tumalizane na mshindi wa friji ili tuweze kuondoka hapa.
Muda umeisha.
Muda umeisha. Kwa kumalizia malizia, una lolote lile kuhusiana na
La kuambia mashabiki zako wanaokufuatilia?
Ni huyo huyo wewe.
Wewe.
Ni huyo huyo wewe.
Mashabiki zangu, kabla hajapokea, mashabiki zangu jamani, msiache kutufuatilia, msiache kuja kutengeneza mabango kwetu. Sisi ndo Mabango Kingdom, tunatengeneza mabango makali, mazuri, 3D, 2D light box. Lakini mashabiki zangu, mmemwona mchumba mpya?
Hatari na ndeso. Sakata limechukua sura mpya. Mr. Mabango, mimi nina uhakika kabisa wakati huu upo single huwa unapika mwenyewe ukiwa peke yako. Unapika kwa kutumia nishati gani?
Mimi na gesi pale.
Na kwa nini umeamua kutumia gesi?
Nadhani ndo chapchapu. Mimi sipendi kukaa sana jikoni, yaani muda mrefu.
Kuna wimbo gani ambao unaupenda tu dedicate kwa Isha? Kutoka kwa Isha. Yaani kutoka kwa Isha.